Recognizing what God has done in your life. Inua tu sauti yako mahala ulipo na uanze tu kushukuru Mungu kwa yale mambo ambayo amekutendea. Kariabazotarabagadebegandia kasharabagade zoriantaramahante lebegodebezodia masharabaganto ribabozeka rabagadebegandia kasharabagante libabozuta rabagadebegandia mazura kapayante lebe kariamazota rababushata rabagandia. Let your mouth be filled with thanksgiving this evening. Shata baganto rabagade bezuta rabagade begandia. Maria pakade kamahanto rababushata rabagade begandia. Yarika baganto rababushata rianta rababuzika. Manto rabagade kama zoriante rebegade bezodia. Maria kapayante rebebezota rabagade begandia. Manto rabagade zika rababushata rabagade begandia. Shata baganto rababozota rabagade begandia. Manto rabagade zorianta rabagade begandia. Si upate nafasi ya kumshukuru Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu. Mwambie tu ni asanti kwa umbali ambao amekuleta. Mwambie tu ni asanti kwa vita ambazo amekuwa akikupigania. Mwambie ni asanti hata kwa ajili ya hawa watoto katika jina la Yesu. Shatabaganta rabagadebezodia. Open up your mouth and start thanking God in the mighty name of Jesus Christ. Fungua tu kinywa chako, anza kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Maria kapayanto rabagadebezodia. Shatabaganta rabagadebegania. Yarika baganto rababushata rabagandia. Yarika bagante rebebezota rabagandia. Mazora bagadebezeta rabagandia. It is not about whispering. Lift up your voice. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. If you can speak in tongues for a moment, please do. Shata bagadebezota rabagandia. Yarakapayante rebegadebezodia. Manto rapakadebeganto rabagadebezodia. Shata baganta rika bagadebezodia. Marakapayanta rebagadebezodia. Mantarabagadebe yarika baganta rababushata rabagandia. Manto rabagadebezeka rabagandia. Maria kapayanto rababushata rabagandia. Yarika bagante rebegadia. Mazora babushata rika bagandia. Yarakapayante lebegadia. Yarika baganto rababushata rabagandia. In the mighty name of Jesus Christ, we lift up our voices to thank you. We thank you as a church, my God. We thank you as a family, my Father. We thank you for this far, my God, that you have brought us, everlasting Daddy. We thank you, everlasting Daddy, even for the battles that you have fought for us. In the mighty name of Jesus Christ. Shatabagadebegantarabgandia, Kasharabagantarababushika, Yarika bagantarababushadia, Mantarababushatarika bagandia. Yarabaganto rababushadia, Marika baganta rababuzika, Yarakapayante rebegade bezudia, Masharabaganta ribabuzidia, Masharabaganta rababuzidia, Manto rabagade bezika rabagandia, Kazo rabagade beganta rababushadia, Manta rababuzika rabagandia, Karapa yarapakade begandia, Yarika baganto rababushadia, Manto rabagade bezeka rabagandia, Kazo rabagade beganta rababushadia, Manta rababuzeka rabagandia. Is somebody lifting up their voice? Lift up your voice and start declaring the goodness of the Lord upon your life. Tangaza uzuri wa Bwana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Tangaza jinsi amekufanyia. Waweza kushinda shetani siku ya leo by the word of the testimony of what the Lord has done for you in the mighty name of Jesus Christ. If he Heal you. May you declare his healing. Sharika baganta rababushadia, manta rabagade bezudia, yarika baganta rababushadia, manta rabagade bezuta rabagania, yarakapakade bezuta rabagania, kasha rabaganta rimazorebegandia, yarika baganta rababushadia, manturapakade bezeka rabagania, rakapakate pezode beshadia, yarakapakade begandia, manturapakade begandia, yarakapayante rebegade bezodia, shatapakade begandia, yarakapakade beganta, masharabagade bezuta rabagandia, yarika baganto rababushadia, manturabagade bezeka rabagandia, rakapakate pekozo rabagandia, rakapakatapatapa, rekepakade bezuta rabagandia, mashataya rebegandia, yarakapakade bezuta rabagandia, yareka baganto rababushadia, manta rebegade bezudia, yarakapakade beganto rapa, mashatapa yarabagandia, erebeganto rabagade bezudia, yarakapakade beganta, yarakapakade bezuta rabagandia, mashataya rebegandia, yareka baganto rababushadia, manto rapakade bezeka, sharianto rabagadia, rakapakade begandia, yarakapakade bezuta rabagandia. Yarabushata bada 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 ba Maria Pakazora bagade begania, Yarababuzika rabagadia, Maria Pakozora bagadia, Shata bagade beganta rabagania, Yarima zota rabagade beshadia, Maria Kapakade beganta raba, Masha rabagade bezika rabagania, Karapayante rebegadia, Rakapakata patapa, Reke pakata payandia, in the mighty name of Jesus Christ. Sharia pakato rakapakanto rabagandia, rekapakate parabagandia, rakapayanto rababushadia, manta rebegade bezudia, Maria pakota baganda, rakapakade begandia, rakapakata payandia, repo sharabagandia, every veil, every veil, Sharia pakodia, Maria pakanto rabaganda, rekapakata patapa, rakapakate parabagandia, rekepezo rekabagandia, yarakapayanto rabagandia, masharabagade bezudia. Connect your spirit, connect your spirit. Sharika bagandia, rakapakanto rebegade bezudia, Maria pakota bagandia, rakapakata patapa, rekepakata payandia, Maria pakota baganda. Yarababushata badabadaba, Maria pakazora bagade beshadia, Maria pakozora bagandia, shata Yarabushata badabadabadaba, Maria pazora bagade begantia, lakazora bagantele begade beshadia. Oh yes, thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. I want you to listen to me so that we enter to the last stretch. There are some three things that happens when you begin praying. One of the things that happens, it is resistance. Praise be to God. And it takes a man of energy to break the resistance. The Bible says in the book of Matthew, I think 24, that Jesus went with his disciples in a garden called Gethsemane. And then he left them and he went a stone throw and he began praying. He prayed and he came back. He found them, they have started sleeping. Praise be to God. The reason why they slept, they did not sleep just because They lacked, or rather they were not able to pray, or rather they were not willing to pray. That tells you that you can enter a place of prayer. Kapayanto rababuzika sharia kapakazodia ya rabagande bezorika bagandia karapa ya rebegandia. Jela ambayo imewekwa familia za watu zianze kufunguka usiku wa leo. Wengine wetu familia zetu zimewekwa kwa jela ya ulevi, sianze kutangaza hiyo jela ikaondoke, hiyo jela ikafunguke katika jina la Yesu. Sharia kapayadia rakapakadebezota rabagania rakapayalebezodia sharika baganto rabaganda mantarabazika rabagandia katapayarebegandia yarakapakazodebegandia rekapakadebezodia. Amen. The second prayer item. Hallelujah. The second prayer item, I want to pray that you are not going to walk this journey alone. Pray that God is going to raise up men that will see. Bwana Yesu asifiwe. Peter came out from prison just because there were some people that were praying for him. Praise be to God. I want to raise up our voice and cry to God that he will bring men and women of value around your life. That whenever your life goes wayward, they will call you back from prison. Praise be to God. Most people are in prison not because God doesn't want them to come out of prison, but because there is a lack of men and women to call them out of prison. Bwana Yesu asifiwe. Men and women that will bail you out of prison. People that will fast for 14 days, 21 days, 40 days, saying, Pastor Lucy, come out of prison. Not people that will love you with you. Are you together? If you don't need those kind of people, please pray for me. I need them more than you need them. Bwana Yesu asifiwe. Because yesterday you were taught that there is a level you reach where the energy depreciates. At that level, you need men and women that will call you from prison. Praise be to God. Now lift up your voice. We are not going to sing any worship because of time. Lift up your voice and declare, my Father, mobilize human resources that whenever I go to prison, they will call me back in the mighty name of Jesus Christ. Is somebody praying? These are not the prayers that we whisper. These are not the prayers that you pray in your heart. These are the prayers where you let words come out of you in the mighty name of Jesus Christ. Declare that there shall be men and women of the Spirit that shall call you from the prison. Wherever you enter the prison, there shall be men and women that shall be ready to come and pray earnestly for your sake in the mighty name of Jesus Christ. James was killed because there was a lack of that kind of man that could call him from prison in the mighty name of Jesus Christ. Come on, come on, pray that whenever your business fails, there are men and women, and you shall be, as you shall be getting distressed and depressed, there are men and women that shall gather themselves and pray for you in the mighty name of Jesus Christ. My God, I declare such kind of men and women, they shall not lack in this ministry in the mighty name of Jesus Christ. Any enemy, any kind of an enemy that comes to scatter such kind of men, Kapa ya Rebekodia, Rakapakanto Repezolika, Yariaka Payandia, Mariaka Pazota Rabagandia, Masharika Bagandia, men and women that will not be able to sleep, men and women that will bail you out, men and women that will spend sleepless night praying for you.
Mariaka Pakadia, Rapakozo Rebegania, Mariaka Pakoza Rika Bagania. Raise up your voice, raise up your voice, raise up your voice. Cry for those men, cry for those men. Kapa ya Rebegandia, Maria Kapakoza Rabagandia. Shatapatapatapa, rekapakatapa ya rebegania, rakapakadebezota rabagandia, rakapa ya rebeganto rapa, ya rekabaganto rababushadia, Maria kapakanto rapa, ya rapakadebezota rabagandia, manto rapakadebezedia, ya rapakante rebegandia, shatapa ya rebegandia, ya rakapa ya rebezodia, manto rapa ya rebegandia, katapa ya rebezodia. Men and women of the Spirit that shall gather their energy towards my development when I come down. Kariapa ya rebegandia, men that shall be full of the grace. Sharika bagandia, rakapa ya rebezodia, marapa kate rebegandia, repazorabagania, rakapakadebezota rabagandia. Ya rabu shata bada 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 ba. Umeni tenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema.
Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda, umenitenda mema, Bwana umenitenda Yesu, umenitenda mema, Yesu, umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema. You have done, Jesus. You have done me.
Now look here. They came before the iron gate leading into the city. Praise be to God. They came before the iron gate leading to the city. Let me tell you the functions of gates.
They safeguard a territory. Not unless the gate of a certain territory has opened for you, you cannot reign in that territory. Praise be to God. I want us, we take 2 minutes before Reverend comes and we break every gate. Kila malango. Kuna mlango na malango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malango na mlango. You can be a pastor, but the gate of the pastorhood has never opened for you. You cannot reign in the territory of pastorhood. Praise be to God. I want us, we lift our voices with a lot of passion. We declare that any gate that is leading to any territory you should reign, it should open. Praise be to God. It is so dangerous to be in a city where the gate has not opened. Just lift up your voice and declare kila lango, kila malango ambayo yanastahili kufunguka maishani mwako, jioni ya leo yakaanze kufunguka katika jina la Yesu. Tangaza malango ya biashara yakafunguke. Tangaza malango ya biashara yakafunguke. Tangaza malango ya hiyo kampuni yakakufungukie usiku wa leo katika jina la Yesu. You can only reign wherever you have been given an access in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba malango ya Nairobi yakaweze kutufungukia katika jina la Yesu. Tunaomba malango ya Mwiki, malango ya Kasarani, malango ya Eastlands na yakafunguke jioni ya leo katika jina la Yesu. Malango yote ambayo yamekuwa yamefungwa, Baba, tunayabisha, tunatangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu. Malango ya biashara tunaomba yakaanze kufunguka, kapa ya Rebegania, malango ya familia yakaanze kufunguka katika jina la Yesu. Malango yote ambayo yamekuwa yamefungwa, Baba, tunatangaza ya kwamba yakaweze kufunguliwa. Neno lako linatuambia ya kwamba umetupea funguo, tunatumia hizo funguo siku ya leo kufungua haya malango katika jina la Yesu. Malango ya uimbaji, malango ya kuhubiri, karia pakanto rabagandia yarakapakazora bagandia masharabaganta rabagandia, bisha bisha hayo malango kwa dakika moja, yabishe yabisha yakafunguke katika jina la Yesu. Malango ya kujulikana, kariapakoza rabagandia. Kuna waimbaji wengi ambao wametoa nyimbo lakini haziendi mahali, ni malango ambayo hajawahi kufungukia. Usiku wa leo tunatangaza hayo malango na yafunguke. Yarapa kazore begandia kasharabaganta rabagandia yarabagadebezota rabagandia kasharabagadebezodia mantareka bagandia katupa ya rebegandia. Any gates that lead into our settlement, we declare let them be opened in the mighty name of Jesus Christ. Any strong man that is seated on our gate, my Father, any elder that is seated on our gate, my God, Kariapakoza rabagandia yarika baganto rabagandia, kila walinzi wa malango ambayo tunafaa kupitia, Baba, tunaomba wakafungue katika jina la Yesu. Sharika bagandia rakapakatapatapa rekapakadebezodia yarabushata baganda mazora bagadebezeka rabagandia Maria kapazora baganda kasharabagadebezodia.
Shanda Rabahana. Ulisema naposhinda nikuite, hivi leo nakuita unisikie. Pale nami usinende peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Ni mikono yenu mumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu ya mambo yote ambayo amekutendea. Tunaenda kumaliza mwaka, umebaki mwezi moja na nusu. Tuko na sababu ya kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya hii maombi ya prayer and fasting. Mwambie katika huu mlima Bwana na kushukuru kwa sababu unaenda kunisikia, unaenda Bwana kutenda muujiza katika jina la Yesu. Mshukuru. Shukuru Mungu anaenda kutenda muujiza. Kuna watu Mungu anaenda kuinua, kuna watu Mungu anaenda kubariki. Ramashata lababuri bazai rika makazaka lababuri bazika. Thank you Jesus. Uinuliwe Mungu wa rehema. Kuna mwingine kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Jehova Jireh, wewe Mungu wa Israeli, hakuna Mungu
kama wewe.
Pokea sifa,
pokea sifa,
wewe
Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa,
pokea sifa,
wewe
Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Amen. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Twasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Utubariki na ututende mambo makubwa. Bwana, nguvu zako ziwe pamoja nasi. Na ubariki watu hawa wote. Neema yako iwe juu ya maisha yao. Na kuanzia leo tunatangaza hakuna tabaki katika gereza. Hakuna tabaki katika mashimo ya adui. Kwa jina la Yesu Kristo, rejesha chemchemi ya uzima ndani ya mioyo yao. Rejesha tumaini Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunashinda nguvu zote za giza. Tunashinda mipango ya adui. Maneno yote inanenwa kinyume na hii kanisa na kinyume na watu hawa, tunaikanusha na kuiweka chini ya nyayo zetu. Shetani hana uwezo, shetani hana mamlaka. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi tunapokaa chini. Nasikia kuna neema ambao ni ya kispesheli na najua Mungu atatubariki. Nataka nihubiri kama 30 minutes ama 45, na ningependa ushike hili neno ambalo naenda kuhubiri, na ningependa kuhubiri about discerning your season. Discerning your season. Na najua Mungu atatubariki. Hebu tufungue naye katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 21 about discerning your season. Na ni vizuri sana kila mtu Mungu akupatie roho wa kudiscern your season. Maana usipojua your season ikupite, kuna kitu huwezi fanya out of season. Amen. Unless muujiza mkubwa sana utendeke kama ule ulitendekea Isaka. Lakini kile Mungu ameumba, amekuumba with your season. Hallelujah. Kuna nafasi yako na kuna wakati ambao haukuagi wa majira yako. Hebu tusome. Biblia inasema hivi in the book of Daniel 2 verse 21, he changes time and season. He set up kings and deposes them. He gave wisdom to the wise And knowledge to the discerning. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka mniangalie. Wakati Mungu anaongea kuhusu majira, anasema huwa anabadilisha majira. Anainua wafalme na anashusha wale wengine. Alafu yeye ni Mungu wa nyakati, times. He changes times. Praise God. Na ukitaka kujua vizuri, hebu tufungulie in the book of John 9. John 9 verse 1. Bado anaongea kuhusu nyakati ili niingie vizuri katika nyakati. Aha, John 9. Ama yule amefungua nisome. Msomaji wangu na kuona.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu.
Aha. Ayo, acha nisome pale. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that he was born blind? Neither this man nor his parent sinned, said Jesus, but this happened so that the work of God might be displayed in his life. Twende. As long as it is day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. Ni hivyo sasa. Bwana asifiwe sana. Danieli alikuwa anasema Mungu huwa anabadilisha nyakati na majira. Anainua wafalme na anashusha wale wengine. Anapatia wengine hekima na wengine anawapatia understanding, knowledge, kujua. Bwana asifiwe sana. Sasa ni vizuri kila mtu uanze kwanza kujua wakati wako. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kuinuka na kuenda mbali, lazima ujue ni wakati gani unaweza inuka na uende mbali. Maana hapa ndio siri imefishwa. Praise God. Ni vizuri ujue mpaka wakati ule wa kuja kesha, wakati wa kuomba na wakati ambao sasa unastahili kukulia yale maombi uliomba. Example, nitawaonesha siku ya leo. Wakati Danieli anaongea kuhusu majira na nyakati, kila mtu kuna wakati Mungu amempatia wa kumtumikia ukiwa na nguvu, na pia kuna wakati ametenga ambao sasa atakuotoa pale kwa sababu wakati wako umepita. Praise God. Na ndio hata Yesu mwenyewe Mungu alimwekea wakati. Yesu hakuhubiri akiwa na 12 years. In fact, watu wanasemanga alianza kuhubiri na 12 years. Ni maswali alikuwa anajibu, sio kuhubiri. Ni kanisani alipelekwa akapokelewa. Lakini alianza kuhubiri akiwa na 30 years na akamaliza akiwa na 33 years. Huo ndio ule muda Mungu alikuwa amempatia. Sasa tuko na shida wapendwa, kama hauta discern your season. Are we together? Maana ikipita utajaribu kufanya kitu na utashindwa, kwa sababu unafanya kitu ambacho kinafaa out of your season. Bwana asifiwe. Nitamutimia akienda kuhika na ihinda rĩake rĩa kũhika nĩ rĩathirire. Nitamuthuri akienda kuhikania, ni kama mama anataka kuoleka na wakati wa kuoleka umefanya nini? Umekwisha. Sio kwamba kuoleka si baya, lakini kuna mtu hata akikwambia ataoleka, kwanza watoto watakaa chini washindwe, my mama anataka kufanya nini? Na sasa hata katika kumtafuta Bwana, wakati unasikia ukiwa na nguvu za kutafuta uso wa Bwana, wakati unasikia ukiwa na nguvu za kuomba na kufunga, wapendwa, ujue ni wakati wako. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unakuja utajaribu, lakini utashindwa. Na Bwana asifiwe sana. Especially to all people who are called. Mtu yote ako na ahadi ya Mungu. Mtu yote ambaye ameitwa na Mungu, lazima ujue your time and your season. Are we together? Kwa sababu Mungu akinipatia hili neno, nilikuwa naona hivi. Wakati Mungu amekwambia nitakuinua, Ujue hutainuliwa kesho. Kuna wakati ule Mungu ametenga atakuinua. Bwana asifiwe. Sasa unastahili kujua what to do before the promotion come. Maana neno la Bwana likija ndani yako ni kama kubeba umebeba mimba. Usiwahi fikiria kuna mtu atabarikiwa instant blessing. Miracles happen instantly. But God answer your prayer at the appointed time. Bwana asifiwe sana. Na ndio mnaona miracle ilitendeka wakati wa Elijah. Moto ilishuka mbinguni ikachoma madhabahu. Lakini mvua kunyesha, it takes Elijah aombe 7 times bila kuona chochote. Sasa tuko na shida kwa sababu ya watu kutojua nyakati na majira. They are not doing what they are supposed to do at their right time. Bwana asifiwe sana. Ni kama mama asipojua ya kwamba ako na mimba, hawezi linda ule mtoto na hawezi jitayarisha. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Si hata wanaume mnajua, mwanaume ukiomba pesa ya maternity hakuna mwanaume anaweza kupatia, especially wa Kikuyu. Akuragia mieri kenda niki ureka kana ni ui. Hata nyinyi mlioa juzi mjue hakuna mtu atakupatia pesa ya maternity ukiwa mwanaume. Kwa jingine alikuwa anakuambia ulikuwa unafanya nini 9 months. Sasa kanisa kile kinafanya watu wengi mshindwe ni kwa sababu wakati Mungu amekuita, you don't know what to do so that you be ready when your time come, when your season come. Praise the name of the Lord. Na Yesu hapa naye anasema John 9 verse 4 inasema hivi, lazima tufanye kazi ya Mungu wakati wa mchana, kwa sababu usiku unakuja wakati hakuna mtu ataweza kufanya kazi. Sasa tuko na shida. Kuna watu hawafanyii wokovu wao kazi, kuna watu hawafanyii huduma zao kazi, wanataka kuzifanyia wakati usiku umeingia. Praise God. Na niwaambie kanisa la Bwana, kila mtu ako na usiku wake. Washa ya kiroho, hata hii age tuko naye, hii miaka tuko nayo, kila mtu ako na usiku wake. Halo. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na usiku. Sasa utasaidika kwa sababu ya kujua time and season. Bwana asifiwe sana. Time and season. Na nimekuja niwaambie, the God that we are serving is God of order, is God of time, is God of season. Hallelujah. Kwa hivyo kila mtu unastahili kujua wakati ule unafaa kufanya jambo lile ambalo linafaa. Bwana asifiwe sana. Alafu niwaambie kanisa la Bwana, wakati Mungu anasema anajali, huwa anabadilisha majira. Ni yeye hubadilisha majira. Kama hapa sisi sote tungeulizwa, haungekubali kuzeeka tena hata kidogo hivi. Hebu salimia jirani, mwambie Bwana asifiwe sana. Hebu wengine wenu muende muangalie tupisha ya 2023, 2022. Maana naonaga kwa YouTube. Wengine walikuwa wasichana wadogo sana. Wengine mpaka baby face kabisa, unaona maziwa ya mama haijatoka kwa uso. Niliangalia huyo kabisa nikaona ngai huyo anago. Nginya ndoka kanitha ngamũrora ngarigwo, hii na nĩakũra. Hata mimi mwenyewe nisiangalie nikaogopa. Hii kipara hakikuwa na muniombeki sikatike kabisa. Kama nikiuliza singekubali kifanye nini? Kikatike sasa ine kila katikira haru ikaraga ũguo ta gathuri kama miaka yothe. Lakini ni time and season, ni Mungu hubadilisha. Are we together? Fanya kile ambacho unastahili kufanya kabla wakati wako uondoke, kabla usiku uingie. Usiku ni wakati ambao utakuwa na mambo imekukamata, hauwezi jipindua. Are we together? Because we are serving God of sea.
Season. Now there is a problem, wapendwa. Wakati tunaongea kuhusu Mungu wa season, tunastahili tuangalie watu wote ambao waliitwa. Watu wote Mungu aliita. Wakati tu aliwaambia kuja ukanitumikie, kulikuwa na season ya kwanza ya kubeba mimba, na ndio inakuaga jangwani. Bwana asifiwe sana. Kubeba mimba ya baraka ambayo Mungu ameweka ndani yako. Niliangalia Yusufu, nikaona wakati Mungu alimuita alipitia season ya jangwani. And when you are in the wilderness, nobody can understand you. In fact, even you yourself, you cannot understand yourself. Kuna wakati mtu anapitianga mambo hata yeye mwenyewe hajielewi. What are you supposed to do at that season? In the book of Psalms 40, hebu tuende in the book of Psalms 40, verse 1. Inasema, I waited patiently the Lord, and he inclined unto me and hear my cry. Sikizeni. Naligojea Mungu kwa subira, patiently. Naye Mungu akanisikia, akasikia kilio changu. Wakati Biblia inaongea kuhusu kilio, inaongea kuhusu maombi. Hapa ni wakati Daudi Mungu alimuita. Wakati tu Daudi alimwagiwa mafuta, masaibu ya Daudi ilianza pale, maana milango ilifunguka na akaenda kufanya kazi kwa mfalme, na favor ikashuka juu yake. Watu wote wimbo wao ulikuwa Daudi. Mbele hakuwa anajulikana, lakini wimbo ulikuwa Daudi. Wakati tu aliua Goliatho, watu wote walikuwa wanasema Daudi. The favor ikashuka juu yake. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ilishuka juu yake, roho ya shetani ikaingia Sauli, akaamua nitaua huyu mtu. Na ninawaombea wote mnawindwa ili huduma zenu ziuawe, hazitakufa katika jina la Yesu. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Tunamuona anasema, nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekeza na kusikia kilio changu. Ninakuombea uanze kumlilia Bwana when you are in time of waiting. Bwana asifiwe sana. Na time of waiting is not an easy season. Wakati ambao unangoja Mungu atimize ahadi zake, sio wakati ambao ni mchache, sio rahisi. Praise the name of the Lord. I want to tell you today, afadhali wa mama mnisamehe nikitumia hili jina. Hakuna mtu anaashiriwa na watu kama mama mjamzito. Kuna wakati inafikaga anashindwa kuoga miguu. Wamama wajawazito naamini hakuna hata mmoja hapa. Miguu yao inakuwaga chafu sana huko. Kama hana mume anamwangalia. Kwa sababu inafikaga mahali hawezi jifikia. Wakati ambao you are in time of waiting, utashindwa na mambo mingi sana na watu hawatakuelewa. Na inaweza kuwa niko na mtu hapa nahubiria, you are in time of waiting. Praise the name of the Lord. Kuna huduma umebeba ndani yako, na hiyo huduma ndio inakusumbua, hiyo huduma ndio inakuzuilia ukae vizuri. You are supposed to pray. Hallelujah. Because the time of waiting, that is the opportunity the enemy take use. That is the time the enemy use for you to miscarriage what God has put in your belly, in your heart. Tupige Yesu makofi mazuri. Hebu niwaambie wapendwa, huyu Mungu tunaabudu akikuita, anawekanga mwito ambao hauonekani, anawekanga mimba ambayo haionekani na macho haya. Hao watu wote mnaona hapa, kila mtu kuna kitu amebeba.
Na ninakuambia kabla wakati wake ufike, anza kuomba. Tupige Yesu makofi. Na uchukue mkono umwambie Mungu, nipatie neema ya maombi tu. Nipatie neema ya maombi. Maana usipoomba, you will not have the grace to carry it, because you are in the wilderness alone. When you have spiritual pregnancy, wakati uko na mimba ya kiroho, kuna kitu kiko ndani yako. Hebu nikwambie, watu hawatakuelewa. So many people will be offended by you and they will leave you. Bwana asifiwe. Na Yesu mwenyewe anatuonesha wakati alibeba mimba ya kuokoa kanisa, maana alizaa kanisa na miaka 3. Wakati season ilifika, aliambia watu njooni twende katika shamba la Getsemane. Wakati alifika huko aliwaambia, wakati wangu umefika, nipeanwe mikononi mwa wanadamu. Even Peter himself hakuwa anaelewa kile anawaambia. Lakini Yesu alikuwa anajua kuna kitu nasikia ndani. Na kuombea hicho unasikia ndani. Maana akitafika wakati wake, you are supposed to pray waiting the time of God. Tupigie Yesu makofi mazuri. Na niwaambie, so many people, adui anatumianga the time of waiting. Na nitawaonyesha Joseph angeanguka kwa Potiphar, Yesu mwenyewe alikuwa tayari ameomba Mungu kikombe kiondoke mbele zake. Kama kikiondoka hangezaa kanisa. He wanted to miscarriage. He wanted to abort. Sijui na watu ambao wataelewa hili neno na ili waweze kuingia katika maombi ya kwamba hakuna mtu atakusukuma kwenda kwa kesha, because you know what you are carrying. There is something that you are waiting to be born in your life. There is a miracle you are expecting to give birth. Praise the name of the Lord. Musa mwenyewe wakati tu Mungu alimuita na akamweka mzigo wa kukomboa wana wa Israeli, wa kufungua wana wa Israeli katika utumwa, maana hakumuweka wakati alimtokea, alimuweka akiwa katika nyumba ya Farao, na ndio alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaenda kuangalia. Hapo ndipo wakati alibeba mimba, wana wa Israeli wote walimkataa na wakamuuliza, nani aliyekufanya kiongozi wetu? Usijali kwa wale ambao wanakuondokea, kuna wakati watakutafuta. Tupigie Yesu makofi mazuri. The minute you give back what God has put in you, everybody will come. Praise God. But that time of wilderness, that time of waiting, yeah, you need to be full of prayers. Kisima cha maombi huwa unasikia kinatiririka. Hebu niwaambie wapendwa, ndani yetu kunakuwa na visima mbili. Nyinyi mkiwa members na wahubiri, kuna kitu kinastahili kisiondoke ndani yako. The power to go before the Lord. The power to go before. Ndani yako huwa unasikia kuna maombi. Ndani yako huwa unasikia kuna mto. Ndani yako huwa unasikia kuna uungu unakuta, yani unasumbuliwa na kwenda mbele za Bwana. Kuna kisima, kuna chemchemi ya maji. Naye mhubiri anastahili two things. Kisima cha kuhubiri kisiwahi kauka. Na wahubiri nyinyi mnajua kikauka unatafutanga ujumbe ukiwa umekosa. Cha pili, kisima cha maombi. Na ndio hapa Yesu alisema, fanyeni kazi wakati ni mchana. Na nimekuja niwaambie, fanyeni kazi wakati ambao ni mchana. Bwana asifiwe sana. Wanalika mlio hapa, ombeni wakati ambao ni mchana. Wazee mlio hapa, ombeni wakati ambao ni mchana. Lipeni gharama hata ya kwenda kesha zote. Kuna siku hata mwili utakuambia hutaenda. Utakuwa.
Unakesha unaniona kwa TV, maana nafungua TV niwe nahubiria watu ambao wameshindwa kwenda kanisani, niwe nahubiria life, lakini presence hautaisikia ukiwa kwa nyumba. Tofauti ya kuona TV na hapa ni presence of God. Bwana asifiwe sana. Sasa ile shida tuko nayo, watu wanangojea usiku ukuje, na hii kitu, hii season imeongea mpaka na Kohelethu. Alisema nawe kijana, kumbuka Mungu siku zako za ujana. Kristo ufungwe ni kwa sababu Ukristo is the real doctrine. It is the doctrine that will take people to heaven. Are we together? Na ndio hutapata Waislamu wakola, hutapata wahubiri Hindus wakola, lakini Ukristo umeingiliwa na wakola ili uharibiwe na uwe tarnished, umalizwe. Are we together? Nilienda online nikaona pastor ambaye alikuwa ameambia wamama wawili walale ambao walikuwa wamebarikiwa na hapa nyuma. Sasa amewakanyaga na hapa nyuma hivi akihubiri, akahubiri. Unajua hizo ni tabia baya. Hata kwa macho utaona ni baya. Hiyo ndio itafanya Ukristo ufungwe. Lakini ni wakora wameingilia Ukristo. Na ndio Mungu anasema fanyeni kazi wakati ambao ni mchana. Hata Biblia soma wakati ambao ni mchana. Haleluya. Hizi kesha tunafanya, kujeni kesha, kuna wakati zitasimwa. Simuliona vyombo zikikujiwa hapa? Simuliona vyombo za kuhubiri zikikujiwa hapa? Ulizeni hawa kina Karimera hapa. Na waambiaga msiseme usiku tupige shangwe na vigelegele. Kwa sababu ukienda Kasarani lookout utanipata hapo. Utapata hii kanisa hapo. Ukienda hapo utasikia vile Warugongo, Reverend Warugongo vile arrogant, anakuwaga arrogant pastor na wa makelele, na nitaendelea mbele na hii makelele katika jina la Yesu. Fanyeni kazi wakati ambao ni mchana. You must understand the season we have. We can use it to glorify the name of the Lord and also to build the church of God. Are we together? Bwana asifiwe. Use that opportunity. Huku nitahubiri sana, huku kila mahali ambapo nahubiri na lori, hakuna kapameti na itishagwa na mtu hata kamoja. Tulienda hapa Komorok. Yeah? Siku ile sikuenda maana niliwahusia uoga. Neema walituma wanaume lori moja wakuja watushike. Pastor Nyambura alikuwa ananiambia msikuje, wako huku lori moja. Tumieni neema. Tumia nafasi hii ya kuomba. We serve God of season and time. And tukienda kuomba, nataka nikuulize, is this your time to seek God? Seek him. Bwana asifiwe. Is this your time to preach? Preach. Hallelujah. If your time has not come, pray. Can you tell your neighbor, pray? Hebu niwaambie, ukiangalia Yesu wakati ambao alikuwa anaomba mpaka jasho ikatoka ikakuwa ni matone ya damu. Tukimuona wakati alikamatwa hivi, hakuna mahali aliweza kuomba. Kuna wakati mtu hushindwa hata na kuomba. Sasa unakaa tu ugoje vile Mungu atafaa. Bwana asifiwe sana. Mtu husaidiwa na maombi aliyoomba. Na kile kinafanya kanisa tushindwe is lack of knowing our season. Lack of knowing our, praise the name of the Lord. This is the time you are supposed to destroy the plans of the enemy that years to come. Come on. This is the time to destroy the spirit of cancer. Haitakuguza miaka yako yote katika jina la Yesu. Wanaume ambao mmepitisha 40 years, kuna kaugonjwa kananyemeleanga wazee. Unastahili you destroy it because this is the time. Na ndio nimekuja kuambia, understand your season And understand your time. If you are not going to understand your season and time, ujue mambo itakuja kama mwizi na utashindwa kujigeuza. Are we together? Mtu ambaye anaitwa Danieli hakuomba wakati alikuwa kwa tundu la simba, aliomba kabla aingie. Ninataka siku ya leo, hizi dakika zimebaki, can we use this time properly in Jesus' name? Because this is our season. Are we together? Na kama kuna jambo unapitia, wait upon God patiently. Hallelujah. Tupige Yesu makofi mazuri jameni. Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba ataenda kwa kitambo kidogo, atarudi, na watahuzunika kwa hiyo kitambo kidogo. Kama vile mwanamke anakuwaga na uchungu wa kupata mtoto, hivyo ndivyo watakuwa na uchungu. Lakini akishapata mtoto anasahau na uchungu yote. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo wakati Mungu anaenda kubariki watu, kuna kauchungu watu huwa wanapitia, because God will not bless you with a blessing that you cannot handle. So he first prepares you. And God is not preparing you like the way you prepare your child. Bwana asifiwe. He put you into fire. The Bible says, I call my servant out of a furnace of fire. Anakupitisha kwa moto. And that is where, kabla uingie kwa hiyo moto, tumia wakati wako mzuri wa kuomba. Mwathani agocwo. Hebu inua mikono na useme amen. Bwana asifiwe. Hebu wapendwa, ombeni, ombeni. Msiingie kwa majaribu kama huna nguvu za maombi. Sijui kama umeshaota ukiwa unataka kukuliwa na kitu na mumelala na mume wako hapo ama mke wako, unajaribu mpaka kushukua mkono hivi umguse at least akusaidie, ama unapiga duru na unaona hasikii na ako hapa. Kuna nyakati kama hizo. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Ambao watu wote watakuangalia, lakini kile kitakusaidia ni ile kazi uliyomfanyia Mungu wakati wako, na kuombea, kwa sababu huu ni wakati wako, utumie vizuri in Jesus name. This prayer festival, we don't know why God has prepared it. Kuna kitu niliambia wa Soweto, nikawaambia nimewahubiria for about 5 months na hambadiliki. Badilikeni, maana hii ni neema Mungu amenipatia kuja huku kwenu. Mnaweza nitafuta mnikose. Na kwa hakika saa hii neema ya Soweto watu evangelist wananiambiaga twende, na waambia neema hakuna, hakuna ya kwenda Soweto. Hakuna hata nasikiza, hata ninasikia hakuna hata kadogo. Nataka niwaambie, kama mnataka kuzaa maono makubwa yaliyo ndani yenu na unataka kushinda shaitani wa hayo maono, fanyeni kazi wakati ambao ni mchana. Na ile kazi unastahili kufanya ni moja, the prayers. Amen. Sema maombi. Mungu alikuwa ananifunulia maombi ni kama moto. Wakati unaomba sana, unakuwaga kana kwamba umezungukwa na moto. Unakuwaga kama mti ambao umejaa moto. Ndege wa angani hawezi kuja kutua juu ya mti ulio unaowaka. Na kuombea ujae maombi, adui akose mahali pa kutua juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wakati ambao unazaa, that is the time. Angalieni mtu kama Abrahamu hakika. Abrahamu wakati season yake ilifika, kwa sababu Sara hakuna mahali tunasikianga alienda maombi. Na Mungu atusaidie tuwe na watu ambao watakuwa wanatafuta uso wa Bwana. By the way, tunaongeaga about Abraham, but we don't talk about Sarah. She was a woman of a great man of God. Lakini hakuna siku hata moja alimsikia Mungu. Even one day, hakuna siku alisikia Mungu. Angalia, ni mke wa Herode, ni mke wa Pilato, aliambia Pilato, niliota usiku, huyu mtu hana hatia na usimuue. Alikuwa anasikia Mungu.
Kwa sababu ya kutoomba Sara, hakuna siku hata moja hata hakukutana na malaika. In fact, hata siku ile ambao malaika walienda huko, Sara hakuenda. Wakati walikuwa wanaenda na wako nyumbani kwake, walikuwa wanauliza Abrahamu, Sara ako wapi? Alikuwa anakaa mbali sana madhabahu, alikuwa anakaa mbali sana na Mungu. Shetani ashindwe. Kutotafuta uso wa Bwana kunafanyanga mtu akae mbali sana na Mungu. Amen. Na by the way, hata wakati aliambiwa atapata mtoto, alianza kushekelea malaika na hapo. Haya hujia nao ri. Mtumishi wa Bwana Archbishop alisema hivi, Mungu anasema kwa sababu ya imani yako atakupatia watu wengi sana, utafuatwa na watu wengi na utatajirika sana, na ushuke utajiri usikutoe katika ufalme. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo kutajirika hapo sina chaka. Umaskini hatuna ushirika. Hakuna mahali alisema mimi nitakuwa maskini. Kwa hivyo najua neno la Bwana haliwezi pingwa. Amen. Jambo la pili akasema nitaenda kuishi Amerika. Kwa hivyo mnitumie wakati huu, majira haya Mungu amenipatia nyinyi, mnitumie vizuri. Kuna siku utakuwa unanipigia simu na kuambia I am in California preaching the gospel. I'll come back to you. Who are you? Yes. Can you remember the lady in Sandton? Tupige Yesu makofi na tutumie majira yetu vizuri. Sijui mimi nahubiria hapa. Hata nyinyi wahubiri, fungukeni macho. Is God of time, eh? Can you tell your neighbor God of time, eh? Hata nyinyi wanalika. Nyinyi wanalika. John, Bwana asifiwe sana. Wanalika, please use your time well. Calculate your time. Is God of season and time. Use it. Tiga kunjira tuhoe uhike hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩaka 40. Watigie 5 ũtige kũgĩa ciana. Wahĩtũkia 25 ũkanjĩrĩria kũmenya red card nĩ yanjĩrĩria, yellow card nĩ yoywo igũrũ. Sha. Wahĩtũkia 31 red card ĩ nuthu. Ũkĩhĩtũkia 37 oya kĩrĩa kĩho. Kaĩ mũramaka, mũtireke ndĩmũhe ũhoro wa ma. Si nikupatie ukweli. Bwana asifiwe sana. Ukipitisha 45 years, tulia. Tu salimia mwenzako, mwambie time yako ikipita tulia, wacha kusumbua watu. Tuli. Unajua kuna watu wanakataa kuretire because they don't follow season and yes. Ta kwĩ mũndũ haha ũngĩũka gũtũinĩra makinya ndĩmwĩre mũndũ wa Ngai, kwa vile ulishinda hey, mwamba nĩngũkwĩra we tiga. Lakini ngoja saga kuja hapa na kina princess waseme want to sing. Yeah? Ona twana tũrĩa tũraruga nĩ wona nĩ tũreka wega. Ĩtiguo? Time and now I want to ask you, do you have the spirit to discern your season and your time? We discern our season and our time once we enter into spiritual realm. Are we together? Ukiingia katika ulimwengu wa roho, utadiscern time and season. Number two, you can discern your time and season because of the things that are surrounding you. Hello? Hebu niwaambie, wakati mtu anaenda kuinuliwa, ndio pepo zinakujaga za kila aina kupigana na wewe, sa red na sa blue na sa green na sa black, yeah? Mpaka zingine za white zinakaa malaika wa Mungu, zinakunja mangumi sikumalize. That is the time God wants to promote you.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Season ya Mordekai wakati ilifika, Haman aliinuka kumwangusha. Ninakuombea kama kuna Haman maishani mwako, ujue ni season yako. Ingia katika maombi, saa huduma yako katika maombi. Declare you will not backslide. Declare ya kwamba hautakufa kiroho. Bwana asifiwe. Season ya wana wa Israeli wakati ilifika, what happened? Yule mfalme alikuwa anapenda Waisraeli, ni kukufa alikufa. Kuna mtu season yake ikifika, your godfather anakufanga ama anaondolewa, unatenganishwa na yeye. Ni season ya wana wa Israeli ilifika, na wakati ilifika wakombolewe. Badala waone mambo mazuri ya kuambia ama minister inuke aanze kusema tuashirie hao watu waende kwao, walianza kuuawa, walianza kuteswa mpaka ikafika mahali Farao akapitisha sheria, kila kijana wa kiume akizaliwa ananyongwa. Na ndio mnaonanga kanisa wakati mwingine inafika wakati inataka kuzaa, yeah? Unaona vituko zimetokea, not because kuna watu wamefanya dhambi. It's time of delivery. Bwana asifiwe sana. Na niwaambie wakati wa delivery, mtu yote ambaye ameshaenda maternity, yeah? Na wanayuthi msisikie hii. Huko hakuna mtu anafishaga ushi yake. Nilienda nikatoroka, maana kila mtu alikuwa anasugua hapa, sijui ni nini nakuaga hapa. Yeah? Nilipita kwingine nikasikia mama ameniita ngome no wagira ndoe. Time of delivery. Ndeyumĩire ihenya ngĩikara kũraihu ngĩtiga my sister hau. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩhoya Ngai hĩndĩ ĩngĩ ndikanathiĩ, no mbeca ndigaga. Nilikuwa nafikiria ni mahali pazuri. Time of delivery. Ninataka uanze kuelewa your time. Na niwaambie si zote mnaona hapa. Hebu salimia jirani saa hii. Mwambie unaona saa hii tuko na wewe, nitumie vizuri. Tomorrow hujui kule Mungu anaenda kunibarikia. Kuna watu wengine baraka zenu mtazizalia Amerika kwa jina la Yesu. Wengine Canada, milango inafunguka. Sijui ukizaa utaenda wapi. Mtu akizaa hakaagi maternity, anaendaga kwao, anaendaga kunyonyesha mtoto kwake nyumbani. Ninatabiri neema ya kukupeleka your destiny ifike katika jina la Yesu. Baada ya Mordekai kuzaa alifanyika deputy king. Hallelujah. Lakini naye alivaa gunia. Na ndio niliwaambia ukiona ninavaa gunia wachana na mimi. The season, when the season comes, use it. Bwana asifiwe sana. Na niseme mambo mengine unapitianga machungu is because of what the Lord is about to do in your life. Now that is why Paul said, Paulo nionete, Pastor Charles ananiambiaga tu mambo twingine, ananiambia Paulo nionete. Bwana asifiwe. Paul alisema all things work together for good for them that loves the Lord. Are we together? All things work together for good for them that loves the Lord. Leo nilikutana na kijana ambaye alikuwa anateseka kama vile niliteseka 204. Nilitoka pale Roysambu pale Unitas, nikatoka tu nikakutana na kijana. Akaniambia, Pastor, nilikuwa nimeitiwa kazi Mwiki ya hoteli na nimeikosa na kile niko nacho. Hakuniita pastor, aliniita mzee. Hiki kipara kinafanya niitwe mzee sana. Kuangalia kijana ako na macho ya red kabisa. Kumwangalia miguu nikaona kweli huyu jamaa ametoka Mwiki. Akaniambia, nataka tu unifikishe town. Nikifika town nitaona mtu wetu anipe pesa niende pipeline, huko ndio nakaanga. Nimechoka sana na sina kitu. Na hii simu yangu Please call me, sinakuaga tano, simeisha. Kitu cha kwanza nilikumbuka ile njaa iliniangusha. Ndimuulirie niulite? Hapana. Ndamba ndamugurira irio, ndacoka ndamuhe igana. Kile kilifanya nifanye hivyo, nilikumbuka uchungu niliyopitia 2004. Na nikaona nilikuwa natoka hapa Mwiki nikiuza vitu mpaka pale Roysambu, naenda Zimmerman. Kuna siku nilienda kutoka Githurai mpaka Toro nikiwa nimebeba mashati na hata hakuna hata moja ilinunuliwa. Nikarudi miguu, nikakuja nikapika ugali, matumbo ingenishoma kwa nyumba. Bahati dirisha ilikuwa imefunguka, nikapigwa na maji, moto ikiwa. Wakati ambao unapitia, hata kanisa na viongozi mnishike vizuri, msifikirie kanisa itaishi na amani. When there is something that is about to be born, kutakuwa na shake up, na watu wengine wanaondoka ni Mungu hawataki, sio shaitani. Bwana asifiwe sana. Salimia jirani, mwambie ukisikia watu wanatoka kanisa waambie waende kabisa. Thiĩ ndĩ Ngai ũtarakwenda. Thiĩ. Tutiũĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai akwĩre ũthiĩ. Kuna siku niliombea watu, na hapo ndipo Mungu alianza kuniambia hii maneno. Kuna watu hauwezi zaa mkiwa na wao. Bwana asifiwe. Na niwaambie hapa kuna basi moja ilibeba mama kutoka 44 kufika pale Safari Park, mama akaanza kujifungua. Watu wote walitoroka mpaka wa mama. Mama aliashwa na makanga aking'ang'ana. Wakaingia Neema Uhai, daktari wakamsaidia. Wakati wa kujifungua kuna passengers wataondoka kwa ile basi uko nayo. Salimia mwenzako, mwambie usiondokee baraka. Are we together? Na hapo ndio Daudi alifika akasema, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Uvuli huo wa mauti is the time of giving birth. Bwana asifiwe sana. The time of giving birth. Usire queen unaishanga kabisa. Mmeshaona watu ambao wanaendaga na usire queen? Ona nginya mundu akuite kanyamura kanyamu kangi gakuagwo na atumia, ukona mundu aingira ngari areka giki. Urona mundu athiite maternity nako. Usire queen unaishanga wote. Na msiogope, kuna miujiza iko hapa mbele yetu. Kuna baraka ziko hapa mbele yetu. Let us use our time well and our season well. God change time and na nakuombea time yako ya machozi na season ya machozi, Bwana aibadilishe katika jina la Yesu, akuingize season ya kumtukuza kwa yale ametenda. Come on. Na jambo lolote utaombea na uone haliondoki, achana nalo na uipeane kwa Mungu, and you wait God patiently. Can you say patiently? And this is why in the fruits of the Holy Spirit, there is, are there, how many fruits do we have? Is it 9? 9 of them. There is one fruit called patient. Why were we given patient? Why were we given by the Holy Spirit a fruit of patience? Can you enjoy that fruit of patience, that fruit of the Holy Spirit? Enjoy it because your appointed time will come. Hata ukiona watu wanabarikiwa na wewe unaashwa, endelea kumngojea Bwana patiently. Bwana asifiwe. Inua mkono na useme patiently. Patiently. I will give you my testimony. Wanarika wale nawaambiaga walifanyika pastors mbele yangu. Walibarikiwa. Yaani walikuwa na makanisa mbele yangu. Wa kwanza alifungua 1998. Wa pili akafungua 99. Wakakuja hivyo wakifungua makanisa. Mimi nikafungua kanisa yangu ya kwanza wakati nitoka Banana, ile ya kwanza nilijifungulia mimi mwenyewe. Nilifungua 2004.
Nikaisukuma mpaka 2005 nikaifunga, maana haikuwa inakuwa na ilikuwa ya walevi. Nikakuja hapa nikang'ang'ana, hatukuwa tunapita 40 hapa. Tukipita 40 tunapigana vita, watu wanaenda. Tulikuwa tunaenda mikutano, unaona mtu anapagusa tumbo hivi ananiambia, unaona Ngai nyandathimite nginya nda nĩirauma. Ngai andathimite na itonga ci hau. Hey. Mpaka tukienda kwa baba yetu, unasikia ile wanatoa mashuhuda kubwa kubwa. Yeah? Unashindwa, ulifanya Mungu nini? Na hapo ndio nilikuwa naenda kuokoka. Maana unaona fulani hata hahubiri kama wewe, lakini amebarikiwa. Natafuta crusade naokoka. Kuna wakati mtu anaonanga na kwamba kama alilogwa ama aliashiriwa. Hata let me tell you, even kuna season ambao hausikiagi kauwepo ya Mungu hivi. Kauwepo ya Mungu. Mpaka ukiopa unaweza muuliza na Mungu wewe unakuanga wapi wewe Mungu? Sijui kama umeshakwazwa na Mungu. Kuna wakati nilishikwa na mama mashati hapa juu ya kukosa kulipa githeri ya shilingi 10 nilikuwa nimekopa. Anyitire ũguo akĩnjũria mũhunjia wa thaa cigana. Wakati watu wamejaa hapa. Ndoragia Ngai kaĩ wĩkũ we. Itiwe hunjagia ndageria kũmũhoera akue ndarĩ akua no ndĩmuonaga. Kuna season mtu anashindangwa. Si ndio Mama Dennis, unakumbuka nyakati hizo? Nilikuwa naenda kwa yule kukula. Ũyũ nĩ andugagira irio, na ndĩkũgũrĩra kĩndũ we nyina Dennis. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Ana honoke maita maingĩ mũtumia ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na inatoa kama ushuhuda ambao watu wanajua. Kai, mũturi nyina Dennis ka kwĩ mũndũ ũngĩanyendire. Nĩ ndathiaga ũguo. He kairĩtu ndoririe getagwo Cirũ akĩnjĩra no ngũhikire no wakũra mbere ya ihinda rĩaku. Ni season. Ni season. Ni season. Hakuna. Alafu viatu zangu zote zilikuwa zinagongwa hapa mbele, na siku hizi hazigongagwi. Hapa mbele zilikuwa zinagongwa. Ndika ni kugucia maguru. Ndiui ilikuwa season hiyo. Na waombea Mungu awatoe hiyo maseason mnapitia. Hizo season mnapitia, na waombea Mungu awaondoe katika jina la Yesu. Hapo ndipo unastahili kungojea Mungu patiently. Can you say patiently? Patiently. Wait upon God patiently. Hata naonaga hizo picha zingine siwezi waonesha, nitawaonesha ni tukiezeeka kidogo. Ya? Kama hujawahi ona mtu hii mfupa vile imekaa, mimi najionanga yangu vizuri sana. Kuna video ilishukuliwa na Pastor Njoroge huyu hapa. Akakuja akaniambia na rĩu pastor tondu ndĩrahunjia nginya maitho menja. Nilikuwa naenda kwa Mama Githinji na sichoki. Unatoka Dandora, unatoka Githurai, unaenda Gitare Marigu na unarudi na huchoki. Kuna siku nilienda huko na nikaenda kwa Mama Sam kule Saika na nikakuja huku miguu na sishoki, kwa sababu watu wale we baba hawakuagi na kilo nyingi wamebeba. Sasa mtu anaendagia hewani cha cha cha. Unafika. Lakini season ikafika. The more you have a high calling, ndio wakati wako unakuwaga mkubwa sana. Are we together? Panya inazaaga na mwezi, nayo inazaa. Inasaa mpaka panya 12. Na ndovu inazaaga na miaka mingapi? Yeah? Nani anajua? Miaka 2 inaishi ikiwa imebeba mtoto. 2 years. Ndovu ambayo inashika mimba leo itazaa Kasongo akitoka 2027. Itaishi hivi. Lakini ndovu zote za Kenya zinajulikana ni ngapi? Lakini panya zote za Kenya hatujui ni ngapi. Ninakuombea usiwe na kaministry ambao hakajulikani mpaka na jirani. Hivyo sio umwire kuwa na ministry ambayo inajulikana at least. Situpigie Yesu makofi mazuri jameni. Sasa wewe nikikuuliza ni panya wangapi wako Kenya? Nani ameshashikwa juu ya kuua panya? Mpaka serikali imetengeneza madawa ya kuua panya.
Jaribu uwe ndovu. Bwana asifiwe sana. Na waombea kila mtu ujue uko na season yako. Na usikufe moyo kwa yale unapitia. Na ukikosa kumngojea Bwana, mahali atakuja kukubarikia, mahali anakuexpect, atakuta umeondoka. Bwana asifiwe sana. Ataanza kukutafuta kama vile alikuwa anatafuta Adam and Eve. Maana hapo wakati wa kumngojea Bwana ndio Mungu, ndio shetani anakuitanga, anakuonesha njia za haraka. Na msitake njia za haraka, nyingi hazikuangi za Mungu. Bwana asifiwe. Situsimame katika jina la Yesu. Nataka tumwabudu Mungu alafu tuombe. Na nataka umwambie Mungu, nimiminie neema ya maombi nikaombe katika nyakati zangu. Bwana asifiwe sana. Your season uweke mark. Hata kwa hii kanisa na kuombea ujulikane katika jina la Yesu. Hivyo sio mwere aja kumenyekana haha. Ya kwamba wakati hujakuja tunajua hujakuja. Kama Muchiri hakuwa Sade, Sade hukuwa kanisa, si ndio? Ulikuwa? Hii ndiyo kuonile. Kuna watu hata wakosa kuja kanisani huwezi watambua hivi. Hata nilikuwa nauliza uko wapi? Nilikuwa nimeuliza shamba. Bwana asifiwe sana. Anza kujulikana hapa. Anza kujulikana mji huu. Anza kujulikana Kenya katika jina la Yesu. Na namuombea season yenu muitumie vizuri katika jina la Yesu. Hata wiki hii itumie ikiwa ya maombi vizuri. Bwana asifiwe. Tuabudu Bwana alafu tuende mbele za Bwana. Na Mungu wetu atatubariki. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli,
Hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Jireh,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa,
pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa,
pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe waweza,
wewe waweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe waweza,
wewe waweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Inua mikono yako uombee season yako. Uombe na uambie Mungu na kuomba ukanibariki. Tembea nami katika season yangu. Usikubali Bwana nipitwe. Usikubali Bwana nishindwe katika season. Usikubali Bwana adui aniangushe. Katika majira yangu naomba nikuone. Katika majira yangu naomba mkono wako. Hebu tuende mbele za Bwana zote kwa jina la Yesu. Ombea season yako sana. Asante kwa sababu ya awamu yangu. Naomba Bwana ukatembee pamoja nami. Naomba mkono wako Bwana uwe pamoja nami. Naomba nguvu zako ziwe pamoja nami.
Ninaomba Bwana ukatembee nami, Mungu wa rehema. Usikubali maadui wa maono yangu wanishinde. Usikubali maadui wa maono ya season yangu Bwana wanishinde, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakutukuza na kuinua. Ninakutukuza na kuheshimu. Ninakutukuza na kuabudu Bwana. Tembea uonekane, tembea ujidhihirishe, tembea Bwana wa mbinguni. Wakatalababuribaza wekamakazakalababunamazaida wekamakasukurina mazai wekamakazaka yababuna bazika. Ninavunja malango ya shetani, ninavunja mipango ya adui. Kila mpango adui anapanga ninaifunja kwa jina la Yesu. Magonjwa yote adui anapanga ninaifunja kwa jina la Yesu, ninaiangamiza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa miaka yangu, katika season yangu, ninakataa kupungukiwa. Sitapungukiwa kiafya, sitapungukiwa kifedha, sitapungukiwa kijamii, sitapungukiwa kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Ribababalabazai Mashakalabalaburibaza rekatalabakuzina mazaida rakamakazaka yabakuzina mazika rekamakazokoloboyanda rekamakazina mazaida. Natangaza Mungu wa mbinguni, hakuna hata mmoja atakayepungukiwa. Ninaashiria neema yako juu ya watu hawa, ninaashiria neema yako Mungu wa rehema. Season yao Bwana wakaongezeke, season yao Bwana wakabarikiwe, season yao Bwana wakainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wakatalababuribasa rakamakasekatala rekamakozina mazaida rakamakozokoloboyanda rekatolobozina mazai rakamakozina mazaida rakamakozokorida babo sharabaraborimasika rekamakazina mazaida. Ninashinda maadui wa my season, ninashinda Hamana, ninashinda Herode, ninashinda Farao katika jina la Yesu. Maroho yote ambayo inapiga season za watu tunaishinda siku ya leo. Maroho ya adui ninaikanyaga, maroho ya shetani ninaiangamiza. Mashatalabarabazai. Oh yes. Shalabalabazai. Rekatalabakusidomazaida. Ombea season yako, ombea season yako, usilale. Ombea season yako, Mungu akusaidie, ukaifanyie kazi, ukainuke, ukatajirike, Bwana akakusimamishe katika jina la Yesu. Wakatalababuribazai rekamakazakalababunamazaida rekamakosokoloboyanda. My Father, this is our season. This is our season, oh God. You are the one who changes time and season. Tunaomba utuondolee season ya kiangazi, tuondolee season ya machozi, tuondolee season ya magonjwa, tuondolee giza katika season yetu, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Oh, shalabalabasa. Shalabalabasa. Shalalabaribasaida. Shalalabaribassika. Shekatalabalaboribasai. Rekamakasaka yambaboni bazika. Lakamakozokoloboyanda rababuna. Oh yes, Lord. Makazekatalababuna maza. Unastahili Mungu wetu. Unastahili Bwana. Naomba season hii ukatuinue.
Season hii Bwana ukatubariki. Ashalalalabalabasa. Makasakalabalabasa. Rekatalabamunamasa. Hata watoto ombeni season yenu kwa jina la Yesu. Kila mtu ajiombee. Jifungue minyororo yote umefungwa kwa season hii Bwana amekupatia. Jifungue kwa jina la Yesu. Jifungue kwa jina la Yesu. Makazakalabarabasa. Thank you, Lord. We worship your name. We give you praise. Mashalalabaribasa. Oh, salalabalabasa. Rimakasakarirabasa. Wewe ni Mungu mkuu. Hakuna mwingine kama wewe. Thank you, Lord. Mashalalabarabasa. Amen. Hallelujah.
Nĩciahotire
Biblia inasema lolote omba tukiwa tumeshikana mikono Mungu atatutendea. Nataka watu wawili wawili mshikane mikono. Na nataka uombe huyo mtu ang'ae katika, uombe huyo mtu umeshika mkono. Pray for that person to shine in his or her season in Jesus' name. Na adui yoyote anaweza mfunga aondoke. There is something that the Spirit of God is inspiring in me, that many people, they are in prison in their season. That is why they are not shining. Na kuombea adui yoyote ameingia maishani mwako na amekufunga, akuashirie katika jina la Yesu. Because this is your season. And I prophesy in Jesus' name, the remaining 2 months you are going to shine. Your life is going to shine. This church will shine. This area will be known by shining the glory of God.
Nataka uulize huyo mtu jina lake, umuombee, mfungulishe kwa jina la Yesu. Sauti zote za shetani usifunje maishani mwake, hata rudi nyuma, atainuka katika jina la Yesu. Haleluya. Tutaabudu Bwana alafu umuombee, umuombee na utabiri, utabiri 50 years to come, hatashikwa na magonjwa ya diabetes, hatashikwa na kansa, hatakuwa na premature death kwa jina la Yesu. Mwangaza wa Mungu umwangazie, mkono wa Bwana utembee na yeye mpaka kwa jamii yake hakutapatikana visilani, hakutapatikana magonjwa. Na kuombea Roho Mtakatifu ajaze maneno utakaotabiria huyo mtu kwa jina la Yesu, akujaze maneno kwa kinywa chako. Hebu twende mbele za Bwana because of time. Twende mbele za Bwana in the mighty name of Jesus. Tabiria huyo mtu, mtabirie kwa jina la Yesu. Shalabalabaza, shalabaribazikarina mazai, rekatalabakozina mazai, rakamakasokoloboyanda, rekatalabakozina mazai, rekamakasakalababonamazaida, rekamayakozina mazika, rakamakosokoloboyanda. Na kushukuru Mungu wa mbinguni, hakuna mwingine kama wewe. Tumeshikana mikono tukiamini neno lako ya kwamba linaweza, ya kwamba linatenda. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu ni wakati huu ni wakati wa hii kanisa, tunaondoa maadui kwa njia, tunaondoa maadui kwa njia hii kanisa, tunaondoa maadui kwa malango yetu, tunaondoa maadui wa Injili, tunawatabiria waondoke katika jina la Yesu. Natabiri ushindi juu ya hii madhabahu, natabiri ushindi juu ya watu wako, natabiri kuenea, natabiri mwangaza, natabiri prosperity, natabiri kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Rakamakasakalababu rekatalabakozina masai, rakamakasekatalababoria, rekamakozina mazika, rakamakosokoloboyande, rekatalabakozina mazika. Jehova Jire, Jehova Nisi, tembelea watu hawa, inua watu hawa, waonekanie mfalme na wafungua kutoka kwa maroho mabaya, na weka ukuta wa Roho Mtakatifu. Adui hatawafikia, hatafikia jamii zao, hatafikia watoto wao kwa jina la Yesu. Ushalalala barabaza wakamakazina mazaida wakatalabakozina mazika rakamakozokoloboyanda rakamakozina mazika rakamakozokorida baburia rekatalabakozina mazika. Have your way, my God, have your way, Jehovah Jireh, have your way, Jehovah Nisi, have your way, Jehovah Rapha. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye ishara kama zako. Watembelee Mungu wa rehema, waonekanie mfalme. Tembea katika maisha yao, tembea, tembea Bwana, tembea kwa hii madhabahu, tembea Bwana kwa vipawa zao, katika jina la Yesu. Mashatalabalaborebaza rakamakasakalababonamasika rekamakozina mazaida rekamakozokoloboyanda rekatalababori mazai. Ni wewe ulianza kazi hii njema, ninaomba Bwana utupiganie, pigana na wanaopigana na sisi. Yeyote ameinuka ninyamazishe, ninamunyamazisha, ninamunyamazisha, ninamunyamazisha. Maadui wote ninawakamata, hawana nguvu, hawana uwezo. Maroho ya shetani ninaiweka chini ya nyao zangu, maroho ya uganga ninaiweka chini ya nyao zangu, maroho ya wanadamu ambayo inanipiga, I command them powerless in the mighty name of Jesus. Rakamakozina mazaida. I declare breakthrough in my ministry. I declare breakthrough spiritually. I declare breakthrough financially. I declare breakthrough in my family. To my children, I declare the blessings of God. I declare the anointing to flow.
Sakalabalabaza. Rikatalabakuzina mazaida. Rakamakazakalababolebazika. Rekamakazaka yababolebazika. Nimekataa kushindwa. Sitaanguka jangwani. Sitaanguka jangwani. Huduma yangu haitaanguka. Kanisa la Bwana halitashindwa. Roshakalababoria. Ninafungua malango yote ilikuwa imefungwa na adui. Ninaita watu kutoka kila kona. Ninafungua watumishi waliofinyiliwa. Ninafungua waimbaji. Ninafungua waombezi. Ninafungua maaskari wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We worship your name. Mashatalabarabazai. Thank you, Jesus. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kupewa sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudu, unastahili Yesu, unastahili. Haleluya,
Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Baba tunakuinua.
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Haleluya, Baba pokea sifa.
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Haleluya, Kuna kitu kimoja Mungu aliniambia niseme hapa, ya kwamba vita zote zimeisha. Na mpokee hiyo neema, vita zimeisha. Hamtasikia rumors za vita tena. In the name of Jesus. Na kuanzia leo na kutabilia uingie kwa season yako ya kubarikiwa na kuinuka. Shine in Jesus name. Shine in Jesus name. Shine in Jesus name. Na wewe umepungukiwa, ninakuombea neema ya kuinuka. Usipungukiwe tena. Neema ya Bwana ishuke juu yako. Mkate wa Bwana akakulishe kwa jina la Yesu. Masharaboribasai. Thank you Jesus. Hebu tuinue mikono yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kuinua siku ya leo. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao tumepanda mlimani mwako tukiwa tumeomba na kufunga. Ninakuomba ukafungue watu hawa. Minyororo yote imefunga mikono yao ili wasifanikiwe katika awamu yao, na kuomba ianguke kwa jina la Yesu. Ninafungua miguu yao siku ya leo ili wakaweze kukimbia waende mahali pao pa juu katika jina la Yesu Kristo. Naombea wahubiri nguvu mpya, naombea wamama nguvu mpya, naombea wazee nguvu mpya, naombea vijana nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Tunachukua nguvu na mamlaka kinyume na nguvu zote za giza ambazo zilikuwa zinataka kutunyamazisha. Tunazitabiria sinyamaze, tunasitabiria sirudishwe nyuma, tunasitabiria kuanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalabalabazai. Hebu inua mikono juu, ukamate maneno yote imenenwa kinyume na wewe uyagushe. Maneno yote imenenwa kinyume na kanisa iagushe. Waliosema hutaenda mbali, tangaza unaenda mbali. Waliosema hutasimama, tangaza unasimama. Wa maadui na waganga na wachawi, maneno yao tunaikamata, haina nguvu, haina uwezo juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya huduma zetu, katika Jina la Yesu, we destroy every weapon of the enemy. We destroy every plan of the enemy, every agenda of the enemy. We destroy it. Shalabalabazai. Thank you, Jesus. Siku ya leo Mungu wa mbinguni, nakabidhi watu wote wa kanisa mikononi mwako, na waombea kung'aa katika season yao. Wakati huu Bwana umewapatia, na waombea baraka za Mungu juu yao. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kabla hatujatamatisha, nasikia niombee watu kadhaa. Mtu ambaye kwa hakika ulikuwa umeenda sana lakini ukarudishwa nyuma, na unaonanga ilitumika nguvu za giza. Unaona hii sio wilderness, kuna nguvu za giza zilitumika somewhere. I think I have anointing here. Hebu Macharia niletee anointing kwa hiyo kasanduku yangu. I want to touch you with that anointing. Na from today Mungu anakurejesha kwa season yako. Yule aliiba season yako hana budi ataingia kwa matatizo ambayo unapitia, na wewe Mungu anakuinua. Wewe ulikuwa umeenda sana alafu karudi nyuma kiasi. Njoo hapa. Sikuwa nimepanga kuombea watu, lakini vile Roho wa Bwana ananiongoza. Mnipatie dakika 5, tunakuombea na watu hao wote. Na usikae, kuja. In Jesus name. Tiga wale mwana wako kindu
Ilera thũ cia ngoro yakwa nĩcikahotire, tiga wanjarari kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ
mothe we
wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre.
wĩkaga yurĩte na nĩkĩo Kuna mtu ulinyang'anywa mahali unafanyia kazi. Ulinyang'anywa literally, ukanyang'anywa nyumba hapo unafanyia kazi. Sijui kama ni kazi ulinyang'anywa ama nyumba, something like that. I can hear it in the spirit. Just come here. Na kurudishia katika jina la Yesu. Ulinyang'anywa, kunyang'anywa literally, mtu akakunyang'anya na akaweka kazi hapo. Leo na wewe sister umetokea. Mungu anawalipa double katika jina la Yesu. Kabla tuende, nataka tuombee watu hawa. Maneno yote ilinenwa kinyume na wao, maana nimeona maneno ambayo inafanya kazi. Yote iishe na ianguke. Si ndio kanisa la Bwana? Hebu funga hiyo mlango vizuri. John. John ako wapi? Haya, John, nifungie hiyo mlango. Hawa watu tuwaombee katika jina la Yesu. Na tuseme baraka zao siashiriwe katika jina la Yesu. Mtajua mimi ni nabii wa Mungu. Kuanzia leo hamutateseka. Kuanzia leo mnarejeshewa katika jina la Yesu. Njia zenu zinafunguka. Hebu tuombe, tuinue mikono hapa, tuombe katika jina la Yesu. Tutangaze njia zao zifunguke. Tutangaze neema ya Bwana ifunguke, ishuke juu ya maisha yao. Rabasaka rababuna. Is God of restoration. Is God of settlement. Mungu awaseto katika jina la Yesu. Mafuta ya Bwana nitapaka watu hawa. Naomba iwatetee, iondoe ushawi, iondoe backwardness, iondoe mifupa mikavu, iondoe Bwana kukauka kwa jina la Yesu. Mafuta ya Bwana nitawapaka, na watenganisha na maroho yote ya giza, na watenganisha na maneno ya wanadamu, na watenganisha na maneno ya watu waliokuwa wakubwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Na kurejeshea baraka zako, narejesha baraka zako, na kurejeshea neema katika jina la Yesu. Shalabarabazai. Wewe unafuatwa na roho ya uganga sana.
Na roho inapigana sana na kipawa, lakini sasa inaenda. Naombea mafuta haya moto, hakuna roho itakayoweza kukumonita kuanzia leo na kufungua, na ninasoma madhabahu yote ambayo haifai kwa jina la Yesu. I release the blessings of God. Na kutenganisha katika jina la Yesu. Na kutenganisha kwa jina la Yesu. Labashata labalabazai. Na kutenganisha na mambo yote mabaya, na kutenganisha na nguvu zote za giza. In Jesus name. Rimashata lababuna mazika. Na kutenganisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo enda na kibali cha Bwana kishuke juu yako. Yes, in the name of Jesus. Na kutenganisha na visilani. Backwardness iondoke kwa jina la Yesu. Na kanusha mambo yote ilinenwa na yakanusha kwa jina la Yesu Kristo. Rimasakalabalabazai, rekatalabalabazai. Na kanusha maneno yote ya adui, na nakurejeshea nafasi yako, na kurejeshea baraka zako, na kurejeshea kazi zako, na kurejeshea mali zako. In the mighty name of Jesus. Na kurejesha kwa nafasi yako. Maneno yote iliyokufunga na ikanusha kwa jina la Yesu. Fanikiwa kuanzia leo, na kufungua miguu na mikono, na fungua kianga yako, milango ifunguke in the mighty name of Jesus. Hii ndio siku ya tatu ya fasting. Kuna watu mnatolewa kaburini, kuna watu mnafufuka. Pokeeni neema ya kufufuka. Fufuka, baraka zako zifufuke. Neema ya Bwana ishuke juu yako. In the mighty name of Jesus, receive the grace of God. Shalabarabazai, unafufuka. Kuna baraka zinafufuka. Receive the grace of God. Receive the grace of God. Nakanusha maneno yote ya adui. Nakanusha mipango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Rakatalababuri. Yes, yes, in the name of Jesus. Rimabashatalababuria. Kuanzia saa hii na kufungua kutoka kwa minyororo, majeshi ya giza na yafunja na yapiga kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Wewe kuna roho ilikufunga na hukujua, na sasa ninaiamurisha ikuashirie kwa jina la Yesu. Karimera mguse kwa tumbo lake, alafu wewe usaidiwe kufanya ushering. Hiyo pepo isikuingie. Ondoka kidogo, hiyo pepo isikuingie. Rabashata labarabazai. Baba, katika jina la Yesu, unasema kile tutang'oa hapa, kile tutafuja fuja, tung'oe na tufuje na tuangamize. Ninang'oa na kuangamiza kazi zote za shetani, mijengo yote ya shetani, maroho yote mabaya, ninaisoma, ninaisoma, ninaiangamiza. Fire, fire, fire. Shalabarabazai. Hebu mulete hapa, muleteni hapa. Tunaangamiza kila kazi ya giza, tunaangamiza madhabahu ya shetani, tunaangamiza kila madhabahu ya giza. Out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. I declare you are free. Bado mleteni hapa, mumuombe mpaka iende, niombe hawa wengine katika jina la Yesu. Muombeni, hiyo pepo lazima iende Judy. Rimasaka labarabazai rekatalabarabazai. Na kurejeshea chochote adui ameiba. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka. Natabiri ufanikiwe, ninakufungua ukafanikiwe, na neno lolote limenenwa kinyume na wewe nimelikanusha kwa jina la Yesu. Nakanusha, nakanusha laana, nakanusha maneno yote ya adui kwa jina la Yesu. Natangaza ufanikiwe, neema ya Bwana ikashuke juu yako in the mighty name of Jesus. Shalabarabasai. Utafanikiwa na neema ya Bwana itashuka juu yako. Baba, nachukua nguvu na mamlaka kinyume na nguvu zote za giza, kinyume na madhabahu yote ya shetani, na kanusha chochote kinafanyika kinyume na yeye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza barikiwe, neema yako Bwana ionekane kwa jina la Yesu. Rimashatarabarabosai. Thank you Jesus. Amen. Hallelujah. Baba, nabariki watu hao wote. I cover them with the blood of Jesus. No demonic counterattack.
In Jesus name. Na waashiria wafanikiwe kwa nyumba zao, kwa kazi zao, kwa njia zao, kwa watoto wao. Natamka wafanikiwe katika jina la Yesu. Malango yote ilikuwa imefungwa, ninaifungua sasa, naitabiria ifunguke, naitabiria ifunguke kwa jina la Yesu. Nalo kanisa hii Bwana umenipatia niiangalie. Ninaomba maadui wote walio kwa njia zetu, ninawaondoa. Wote wanaotaka kuninyamazisha, ninawaangusha kwa jina la Yesu. Mashimo yote inashimba tuanguke, nimeizika kwa neno lako. Natangaza we are more than a conqueror. In Jesus' name we pray. Amen. Mungu awabariki sana, tupige Yesu shangwe na vigelegele. Ah, hallelujah. Yesu hayuko kaburini tena. Baraka zako haziko kifungoni tena. All of us we are out of prison. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Roho wa Bwana. Tulihubiriwa hapa tukianza about prison. Isn't it? Situpige shangwe na vigelegele na tuamini from today Bwana anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Na ninawatabiria watu wengine hapa mwanze kupokea baraka saa hii. Simu zote mtapigiwa ziwe za baraka. Njia zenu zifunguke kwa jina la Yesu. Amani iwatangulie, miujiza na ishara ziwaandame katika jina la Yesu. Hebu tupige Yesu shangwe. Jamaa wetu wa keyboard, kwani hukuomba? Tunapiga mara ya mwisho sasa. Jericho ianguke. Salimia mtu mwambie na Jericho ianguke katika jina la Yesu. Yule mtu atakuwa mdogo hapa, na ninatabiri tena, yule mtu atakuwa mdogo hapa, atakuwa maelfu mamia katika jina la Yesu. Naashiria baraka za kujenga, baraka za kununua maploti, baraka za kwenda ng'ambo, baraka za biashara kubwa. Ninawaombea majina yenu iwe makubwa, visima vyenu zisiwahi kauka, watoto wenu wawe wafalme na makuhani kwa jina la Yesu Kristo. Hey!